Mtazamaji, ni saa 7:11, umekaribia kwenye taarifa zetu za Sema na Citizen. Bila shaka tumekuwa tukifuatilia matukio ya moja kwa moja kutoka mahakamani kuhusiana na uamuzi muhimu ambao umeweza kutolewa mpaka kufikia sasa, na sitaki kupoteza muda, ni kuarifu kwamba Mahakama Kuu imebatilisha ushuru wa nyumba kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023 kwenye uamuzi ambao umetolewa na majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi. Ushuru huo unakiuka katiba ya Kenya na hivyo ni kinyume cha sheria.
And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. And flowing from those findings, we find as follows that, and these are our declarations, Section 76 to 78 of the Finance Act, amending Section 7 of the Roads Board Act, 87, amending Section 28 of the Unclaimed Assets Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and void. That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging, or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own costs.
Naam, ni mengi yamesemwa na majaji hao watatu na tunataka kufanya uchambuzi kidogo tu hapa. Tunaye mchanganuzi wetu wa masuala ya utawala na vile vile uchumi Davis Tayo. Amekuwa akifuatilia kauli hizo toka tupokuwa naye hapa studioni, japo hatukuweza kuandaa kipindi chetu kuweza kuzungumzia mengi, lakini ni kauli ambayo imetokea mahakamani na bila shaka inawashusha pumzi wananchi wa Kenya ambao walikuwa wameilalamikia toka wakati ambapo maoni yalikuwa yanakusanywa. Na kama mahakama ilivyosema ni kwamba inaungama kwamba shughuli ambayo iliyofanywa na kamati ya bunge kuhusiana na kukusanya maoni ilikuwa ya uhalali na uhakika. Ni moja ya masuala ambayo yalikuwa yanazingatiwa katika kesi, lakini swala hili la ujenzi wa nyumba na ada ama ushuru unaotozwa kwa Wakenya ni jambo ambalo lilikuwa lazima lizue tashwishi. Tueleze hisia zako za moja kwa moja na athari za kauli hii kwa serikali na hasa mapato yake.
Kuna requirement moja katika mambo ya ushuru ni kwamba ushuru haufai kulenga sehemu fulani ya wananchi na kuacha sehemu ingine ya wananchi. Na ukisikiza vile majaji wamesema ni kwamba wamesema hii housing levy ilikuwa ni kama ina ubaguzi fulani, sababu ilikuwa inalemea sana wale watu ambao wameandikwa kazi na tena wanatoa zile pesa na tena hawana uhakika kwamba watapata ile benefit. Kwa hivyo ile foundation ambayo imeshikwa hapa na judgment hii ni kwamba ile legal framework ina dosari.
Na hapo ndio nilikuwa nataka usisitizie, maanake masuala kadha wa kadha yamechipuza kuhusiana na kwanza jinsi ya kukusanya zile fedha ambazo zinatumika katika housing levy. Wanatumia lugha ya hakukuwa na njia mwafaka sahihi, rationale, na vile vile njia za kisheria ambazo zinakinga ukusanyaji na vile vile matumizi ya hizi fedha. Naam.
Na tena ukiangalia ni kwamba wanasema ile housing levy vile inavyokusanywa, vile itakavyotumika, vile ile accountability itakuwa kwa hiyo fund
Haina uwazi.
haieleweki, haina uwazi. Na ukikumbuka ile discussion ilikuwa nyingi sana, ilikuwa si sana sana kuhusu ile housing program. Swali watu wengi walikuwa wanauliza ni njia ya kufinance hii program. Haiko wazi kwa sababu kwa serikali kuna National Housing Corporation, kulikuwa na ile program ya slum upgrading ambayo ilikuwa inapata pesa tu kama kawaida kutoka kwa serikali. Sasa maswali yalikuwa yanaibuka ya kwamba mbona basi tusiongeze Bajeti ya National Housing Corporation kufanya hii program yote. Mbona tusiendelee na vile slum upgrading ilikuwa inafanyika? Na sasa hii levy inaenda wapi, inafanyika vipi? Na hapo ndio koti imesema lazima mambo yaangaliwe na kitu kiwe sawa.
Davis, punde tu baada ya majaji kutoa uamuzi wao, nafikiri umeweza kushuhudia mawakili kutoka pande zote, hususan upande wa serikali wakiwa na masuala ya kukinzana na uamuzi huu kwamba wakitaka mwelekeo utolewe, hususan moja, iwapo wananchi watapewa watarudishiwa makato ambao washakatwa tayari ama namna gani. Pili, kuna sauti pia zinatokea mahakamani kwamba hizi ni fedha ambazo serikali inazihitaji. Sasa swali ni je, inazihitaji tu kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ama inazihitaji kwa masuala mengine? Kwa sababu kauli zao ukisikiza ni kauli za kughadhabishwa kwa sababu serikali inategemea hizi fedha. Nikupe mfano. Serikali ilikuwa imetangaza kwamba kufikia mwaka 2023 2024 ilikuwa inataka kupitia housing levy kukusanya shilingi bilioni 63.2. Mwaka 2024 hadi 2025 bilioni 70 na mwaka 2025 2026 bilioni 78. Hii ina maana kwa mtazamo wa uamuzi huu, najua kutakuwa na kukata rufaa na kadhalika. Hizi ni fedha ambazo kwa sasa hivi si halali kwa serikali kukusanya. Kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, hii inamaanisha nini?
Unajua ule mfuko wa serikali pesa huingia pale. Ni ile account kama sasa vile wanasema paybill ni 1 2 2 2 2 2, pesa zote huingia pale. Sasa ile accountability iko kwa level ya budget, kwa sababu matumizi yanafanyika kulingana na vile budget imeapproviwa. Lakini kwa sababu mimi ndio nimepata hizi pesa kwa mfano, na leo nafaa kukulipa we Nimrod, alafu kesho nilipe mtu mwingine. Hizi pesa zikiingia sasa, mimi vile nitakavyozitumia ni kulingana vile budget imepangwa. Kwa hivyo ukiangalia vile housing levy ilikuwa inakusanywa, it is the easiest kwa sababu wanakata wale ambao wana mishahara. Kwa hivyo hizo pesa zilikuwa zinafika kwanza kabla zile zingine ambazo zinatoka kwa wafanyabiashara, VAT nini na nini zifike. Kwa hivyo zilikuwa zinasaidia kwa kiwango fulani katika kusaidia program zote za serikali.
Kwa hivyo huenda ina maana kwamba sio mradi tu wa nyumba peke yake ambao serikali inakusudia kutumia kwa fedha hizi, na pengine hilo ndio swala ambalo waliowasilisha kesi hizi wameweza kudadisi na kupekua pekua na kufafanua kwamba wananchi wanagandamizwa katika shughuli ambao kwanza hawakuiunga mkono kikamilifu.
Kuna hilo, lakini lile ambalo naona na ni kisiasa kidogo, na nitakurudisha pale Bomas. Wakati watu wa Azimio walisema tunataka kudiscuss housing levy, na kudiscuss hiyo ni kuitoa, serikali ilisema hiyo ni deal breaker. Kwa hivyo hii program yote ya housing ni kigezo muhimu sana katika manifesto yote ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo isipofanya kazi itakuwa imewarudisha nyuma sana, kwa sababu unajua nyumba ikijengwa utaiona. Kwa hivyo kusema kwamba tumefanya ahadi ile ambayo tumetekeleza ahadi ile ambayo tulisema, na ukionyesha mtu nyumba ndio hizi 250,000 zitaonekana. Kwa hivyo hili ni kitu muhimu sana katika serikali, na nafikiri tutasikia vile watasema saa 9. Na kile nilikuwa nakuambia ni kwamba mimi vile ninavyoona tutasikia vile watasema saa 9, lakini housing program yenyewe sio imekanseliwa. Ile imekanseliwa ni njia ya kufinance hii program. Kwa hivyo kizungumkuti ni kupigana hii housing levy irudishwe kwa serikali ama watafute njia ingine ya kufinance program hiyo.
Kwa kumalizia tu kwa kifupi, hii inamaanisha nini? Kwa sababu amegusia tu kwa mfano sehemu ambayo inahusu sekta ya nyumba, ukusanyaji wa ushuru kwenye nyumba, na tunafahamu kwamba ilikuwa ni sheria nzima ambayo tunaita sasa hivi Finance Act 2023. Inamaanisha nini kwa ujumla kwenye mswada huo ama sheria hiyo? Ni radhi, sheria nzima inamaanisha nini?
Sheria nzima bado iko, lakini wameingia ndani wakasema kuna sehemu fulani ambazo ziko na shida. Na ningependa kupanua huu mswada, hii discussion yote ya kwamba sasa inabidi Wakenya tuangalie ya kwamba koti zinafanya mambo yake bila uoga. Na hapo ndio inaonekana watu watakuwa wanakimbia ikiwa kuna shida. Kile ambacho wanasiasa na viongozi wetu inafaa wajifundishe ni kwamba wafuate ile due process. Kwa sababu ukikumbuka wakati Judge Maraga alisema election Si event, ni process. Alienda pale kwa process. BBI pia iliangushwa kwa sababu haikuwa procedural. Tunaona the same thing inakuwa replicated hapa kwa housing levy. Sijui itaenda vipi na zile health bill ambazo zilikanseliwa jana pia. Lakini pia kwa upande wa biashara, wale wawekezaji, kitu ambacho sasa kimeongezeka ni ile Waingereza wanasema regulation risk, kwamba Wakenya tunakimbia sana kotini. Kuna wale ambao wanaangalia opportunity kulingana na policy za serikali, kisha wakiekeza mtu mwingine bado anaenda kotini na wanasimamisha yale. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho Wakenya tutabidi tuangalie, sababu itakuwa na bad impact katika business environment.
Asante sana Davis Tayo, mchanganuzi wa masuala ya utawala na vile vile uchumi.
Asante.
Asante sana kwa kufanya muda kuwa nasi. Najua tulikuwa tumepangia kuwa na mazungumzo mapana na marefu, lakini utatuwia radhi. Bila shaka ni swala ambalo tutazungumzia wakati mwingine. Mtazamaji, kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo, tunazo taarifa chungu nzima kukupasha baadaye.